Haba na Haba, taifa linazungumza.
Matumaini ya wanafunzi wengi wawapo shuleni ni kuzitimiza ndoto zao, lakini kwa baadhi ya wanafunzi walemavu matumaini yao yapo kitanzini.
Tunaandikia frame, tunangetakiwa kuandikia mashine sababu nox zinakuwa ndefu, natakiwa andike mashine. Sio mashine chache.
Hapa ni nyumbani kwa kina Kikoti, si jina lake sahihi. Kutokana na mazingira yasiyo rafiki pamoja na miundombinu, hakuweza kufanikiwa katika mtihani wake wa darasa la saba. Yalikuwa ni maumivu makubwa kwa familia yake na hata walimu wake.
Nilikuwa nimepanga nenda mbeba tu nampeleka shuleni, muda ukifika kumwendea namuendea namrudisha nyumbani. Yaani nashindwa hata jinsi ya kusema, sijui niongeeje.
Na sio tu kujisomea, unakuta hata masuala ya michezo yuko mstari wa mbele, anaendaga mpaka kwenye mashindano. Darasani kuna vifaa ambavyo wanatakiwa kutumia. Kwa mfano wasioona kuna mashine na vitabu vya kujifunza, yani vile vya kusoma. Kwa mfano kama English, wenye macho wana vitabu vile, lakini wasioona vile vitabu hawana, ambapo walitakiwa na wao waandikiwe vile vitabu kwa maandishi yao, ili wenzao wanaposoma na wao wanapapasa. Kwa hiyo wanakuwa wanaenda sambamba.
Profesa Edward Bagadanshwa ni profesa wa kwanza asiyeona Afrika Mashariki. Anasema licha ya mazingira yasiyo rafiki, lakini ni mwiko kukata tamaa.
Wengine wanafikiri wana watu wasioona, watu wenye ulemavu wakipelekwa shuleni basi wanaenda kukua, kutunzwa na sio wanafunzi. Na hizi changamoto lazima tuzibadilishe kuwa fursa. Kwa hiyo popote pale, kila palipo na jema kunakuwa na changamoto zake. Kujitoa muhanga kwamba liwalo na liwe, sirudi nyuma. Nimeamua kufanya hiki, lazima nikifanye.
Sasa serikali ina jitihada gani kuhakikisha kila mwanafunzi anafaulu mitihani yake? Tixon Nzunda ni naibu katibu mkuu kutoka TAMISEMI.
Unaweza ukawa na miundombinu mizuri na unaweza ukawa na walimu wazuri, bado wanafunzi wasifanye vizuri. Kwa sababu swala la kufaulu linahitaji ushirikiano wa wadau wote, na mdau wa kwanza ni mzazi.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.